Wametenga miaka.
Wametenga miaka. Nikamwambia
Ah,
Sasa kaambia kwa Mfungahema ndio yuko kwenye hiyo kamati.
okay.
Lakini kasema ole ni kwamba sisi Nyumba Aminifu kwa project ambayo tunaweza kufanya kwamba hiyo siku ya wanandoa.
Eh,
Yeah, hii siku ya wanandoa.
Siku ya wanandoa tukaitengea muda, yaani siku kabisa kwamba toka asubuhi kukawa na activity fulani pale nini, mafundisho na nini na nini.
Yes.
Baada ya misa takatifu askofu atakaa na wanandoa kula nao pale.
Msimbazi hawa
Hata tukaona nini sasa?
tunaweza tukachagua tu.
Yeah, yeah, good
Hiyo ni idea ambayo ni
Kweli.
idea.
katika mwaka wa Mtakatifu Yosef, kwa hiyo tunaweka identity fulani.
Yes. Yeah, ni good idea.
Hiyo tuifanyie kazi.
Si tuko ready, ni hiyo tu kama
Sasa ndio lazima tuikae tuweze kuidentify kumuona baba askofu, kuona wahusika kina Kasemo kwamba yeye tuwakaa vyote makundi, kundi la wanandoa limesaulika.
yes.
Kwa hiyo wanandoa ndio tunasema nini?
Mm.
Miito inatoka huku, padri sio nani wote wanatoka huku.
Yeah.
Lakini kwa baba askofu inabidi akae nao na askofu pia aweze kufanya nao mafundisho.
Afanye kitu ni kweli.
Sawa kabisa.
Ni matumaini yangu utakuwa ujambo msikilizaji wa Radio Tumaini, redio yako jirani popote unaposikiliza. Ninapokualika katika wasaa wa kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Kwa namna pekee basi siku leo tutazungumza na Paulo Mfungahema pamoja na Pasco Maziku. Naitwa John Livet Libongi, niliye mdogo kati ya wadogo wote, nikwambia falsafa ya ufagini na unyenyekevu. Nikualika sana msikilizaji, karibu tusikilize mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki, na muda utakaporuhusu basi tutakualika uweze kuchangia kwa kuweza kuuliza maswali yako. Ndio tumeanza kipindi chetu cha Nyumba Aminifu, na moja kwa moja basi baada ya sala hiyo nimwalike sasa Paulo Mfungahema aweze kuturudisha kidogo pale ambapo tulizungumza katika juma lililopita kwa kifupi, na kisha basi tutaambiwa nini ambacho tunaendelea kuzungumza katika siku ya leo. Paulo, karibu sana.
Asante sana Livet. Leo kwa namna pekee tuko na
Tuko na live vipindi vile alishiriki akiwa nje.
ni furaha sana Pasco, welcome back.
Ndio.
Thank you, thank you.
Safi sana. Basi kama tulivyosema wiki iliyopita tuliongelea sana mambo ya nyufa katika msingi, kwa sababu tukasema mwezi huu wa Januari tuanzie na ufa, tuanzie na msingi wetu, tukaona msingi, maana ya msingi, alafu tukaanza sasa kuangalia kwamba vitu gani vinaharibu msingi, vitu gani vinatutoa kutoka kwenye msingi ambao ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tukaangalia maana ya msingi, alafu mambo yale ambayo yanatutoa kwenye msingi, ndio tulizama sana pale Livet. Tukaangalia mambo yale tunaziita changamoto. Changamoto zile za kwamba vitu gani vinatutoa, vitu gani vinabomoa msingi wetu. Ni kama nyumba ya kawaida, kama tulivyosema kwamba nyumba ikipata ufa mwisho wake inabomoka, na familia ni hivyo hivyo, ndoa zetu ni hivyo hivyo, kwamba zinapopata nyufa, zinapopata misukosuko, zinapopata hitilafu, mwisho wa siku zinaweza zikaharibika. Kwa hiyo sisi ni yetu ni kulinda kwamba hatutaki hizo nyufa zitokee. Zikitokea tuzione kwamba hizi ni changamoto. Pastor alikuwa anasema sana hizi ni changamoto. Sasa leo hizi changamoto tumeshazitaja, na tukasema kwamba ziko nyingi sana. Je, wewe unatambua ufa ambao uko katika familia yako, katika ndoa yako? Maanake ni kwamba umetambua changamoto ambazo zipo katika ndoa yako, hasa kwenye ile level ya msingi, kwamba umemtoa Mungu, humthamini tena Mungu, unapilika pilika mambo yale ya imani, mambo ya nini yale umeyatoa. Sasa unathamini vitu vingine kabisa tofauti na pale ambapo ulianzia. Kwa hiyo tukasema kutokana na changamoto zile ambazo kila mmoja anazipata, tukazitafakari. Kwa hiyo tukasema uziangalie alafu uzifanyie kazi, kwa sababu ufa unapotokea kwa neema ya Mungu lazima ule ufa uuzibe. Maanake ni hiyo kwamba kwenye nyumba unapouachia ufa uendelee, maanake unataka ile nyumba ibomoke, na sisi utajenga ukuta.
Wanasema usipoziba ufa.
Hey, na sasa sisi usipoziba ufa utajenga msingi, na ukijenga msingi pengine unaweza kuchelewa, nyumba imeshabomoka. Na maisha yetu ya familia
Nashukuru sana msikilizaji. Basi haya ndio tuliyozungumza katika juma lililopita. Natumai kwamba mada ni pana kweli kweli, lakini kwamba bado kwa pale pale.
pana sana.
Karibu sana ndugu yangu Pasco.
Yeah.
Asante sana.
Ndio. Asante sana Peter Rimo. Agnes, karibu sasa. Ndio.
Nilikuwa nasema na tunapopata nafasi ya kufanya toba tuifanye kama vile hatutakuwepo tena, kwa sababu tuna limit ya maisha haya.
Kwa hiyo unapopata nafasi ukajua sasa hivi ninataka nifanye kugeuka, hebu amini kwamba Mungu yuko pale, na wakati huo hata padre anaposema anasema nakuondolea dhambi, si kwamba anasema yeye kama yeye, anasema kwa jina la Baba na la Mwana, katika ule utatu mtakatifu, na uwe na imani kwamba unapokea pale Mungu anapotupa nafasi tufanye kile kitu kwa moyo, kwa sababu anasema enendeni katika Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za miili yenu. Galatia 5 aya ya 16. Hii miili kila, yani mimi huwa nafikiriaga kama nilivyokunywa chai jana, yaani sikujua kama leo nitakunywa tena. Yaani unajua kama unaona kama umetoshelezwa fulani hivi. Ndio maana mtu anajenga leo kanyumba ka room tatu, kesho anataka gorofa, kesho anataka gari, gari fulani, gari. Hakuna, maisha haya hayana utoshelevu. Tunapopata nafasi kama hii ya kusikia maneno haya, tumwelekee Mungu kwa wakati huu.
Asante sana, nashukuru sana. Labda sasa muda wetu unatuvuta mkono, tuje katika majumuisho, nikianza na Pasco.
Asante. Msikilizaji, kumbuka tu kwamba wengi tunarudi nyuma pengine kwa kutojua ukuu wa sakramenti hii ya kitubio, na tunawaangalia wakati mwingine mapadri katika ubinadamu. Dominika ile ya pili ya Kristu kutolewa hekaluni, tunaambiwa Kristu alipotolewa hekaluni alienda kulitakasa kanisa na makuhani wake. Kwa hiyo makuhani wametakaswa kiasi kwamba kinachopita kupitia wale makuhani kinakuwa ni kitakatifu. Na huyu anakuwa ni chombo cha Kristu. Anapokuwa pale kwenye maungamo, padri ni chombo cha Kristu mwenyewe, ni wakili wa Kristu, ni Kristu mwingine yuko pale. Kwa hiyo Kristu anamtumia yule padri kama yeye. Ndio maana tunaambiwa padri katika hali anapokuwa pale katika adhimisho la sakramenti ile ni Kristu mwenyewe, lakini padri pia na yeye huungama za kwake, na padri inawezekana kabisa padri akawa anaishi pengine tofauti, bado anaweza na yeye akahukumiwa kwa dhambi zake na akaenda motoni, lakini akawa amesaidia mamilioni ya watu kwenda mbinguni, kwa sababu anapokuwa katika kazi, anapokuwa kama wakili wa Kristu, kila kinachofanyika ni kitakatifu, kwa sababu Kristu kupitia hiki chombo kidhaifu yeye anafanya matakatifu, kwa sababu ni Kristu mwenyewe ndio aliyetakatifuza. Kwa hiyo hilo kwanza la kwanza tulikumbuke, lakini la pili ni hili kwamba usimwangalie padri kama binadamu, bali umwangalie Mungu anayemtumia yule padri wakati ule. Huwa napenda kutoa mfano, japo muda umekwisha, lakini huwa napenda kutoa mfano kwamba mtoto anaweza kapewa mamlaka na mama yake au baba yake, na yale mamlaka akayatumia kama baba au mama, lakini yeye hageuki kuwa mama au baba katika familia. Kadhalika padri anayatumia mamlaka ya kimungu, lakini yeye hawi Mungu, kwa sababu mwenye mamlaka ya kuondoa dhambi, Marko sura ya 2 aya ya 1 mpaka 16, tunaambiwa ni Mungu peke yake. Sasa padri anapewa mamlaka ya kimungu. Yale mamlaka ya kimungu tumesikia Injili ya Yohane sura ya 20 aya 21 hadi ya 20 hadi 23 kwamba amepewa mamlaka ya kuondolea dhambi. Yale mamlaka hayamfanyi padri kuwa Mungu, bali yale mamlaka ndio yanayofanya ile kazi. Kwa hiyo ni Kristo mwenyewe anayefanya kazi kupitia upadri, kupitia Roho Mtakatifu tendaji, ndio anafanya hayo kwa takatifu. Kwa hiyo tukiwa na imani hiyo, naamini kabisa tunaweza tukaishi vizuri na tukapokea sakramenti ya kitubio kila wakati tunapojisikia katika hali ya dhambi, na wote tukapata utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mirania sekunde chache.
Lakini sisi pia kama walei tunaambiwa kwamba tumtumikie Mungu wakati wa ujana. Wengi wetu tunadhani wakati wa ujana kama kijana, lakini ina maana kwamba wakati tuna nguvu tusingoje tumechoka, kwa sababu kuna sehemu nyingine tunaweza kushindwa wakati tu dhaifu. Kwa hiyo tuna nguvu, tunaweza kuongea, tunaweza kutumika ipasavyo. Tumtumikie Mungu wakati tuna nguvu zetu na upeo wetu ulio vizuri. Tuwe wanyenyekevu kama vile Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Mhubiri 12:1.
Asante sana Agnes, basi nikualike tuweze kutufungia kwa sala katika kipindi cha Nyumba Aminifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amin.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru, tunasema asante. Haya machache ambayo tumeweza kushirikishana kama wanafamilia wa Nyumba Aminifu, wasikilizaji na wote ambao Bwana umekusudia wakapate kupokea katika kiti chako cha rehema kupitia haya machache ambayo tumeyazungumza. Bwana ukapate kuwasaidia na utupe nafasi tena siku nyingine tuweze kushirikishana na kumegeana mkate. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amin.
Amina.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Na msikilizaji, najua tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Nimshukuru sana Pasco Maziku, Melania Maziku pamoja na Agnes Olomi. Naitwa JOHN LIVERT Libongi, ni mdogo kati ya wadogo wote, nikwambia falsafa, ufagio na unyenyekevu. Mara nyingine, wakati mwingine, panapo majaliwa. Asante na kwaheri. Pascal Selina, endeleaje?